Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Oktoba 20 watakuwa wanacheza mchezo wa ufunguzi wa michuano ya kwanza kufanyika barani Afrika ya African Football League, ambapo watakuwa wanaikaribisha Al Ahly kutokea Misri. Mchezo huo ni wa kihistoria, lakini mchezo ambao una mvuto kwa sababu utakuwa na wageni mbalimbali ikiwemo rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Patrice Motsepe, lakini pia rais wa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA kwa maana ya Gianni Infantino pia atakuwepo. Lakini utaratibu umetangazwa na meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally. Kutakuwa kuna nini kuelekea siku hiyo, viingilio vikoje na watu watatakiwa kufanya nini au taratibu zipi watatakiwa wazifuate kuelekea mchezo huo?
Watu wametoa damu, wamepoteza fedha, wamepoteza muda kuifikisha Simba hapa kwenda kucheza African Football League. Wakati wanapanga timu za kushiriki, waliangalia timu zenye thamani, timu zenye mvuto na timu zenye ubora. Ndio maana ukanda huu wote wa CECAFA wakaiona Simba peke yake. Kwani Kenya hakuna timu ya ligi kuu, Zambia hakuna timu ya ligi kuu, Uganda hakuna timu, Rwanda hakuna timu, kote huko kuna timu. Lakini kwa nini Simba Sports Club? Ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, wala hawajaangalia umri. Kuna watu wazee zaidi hapa Tanzania hawajapata nafasi ya kwenda kushiriki African Football League, amepata Simba Sports Club. Ni kwa sababu ya ubora wetu. Kwa hiyo ni jambo lenye thamani kubwa, ni jambo la maana ambalo kila Mtanzania kwa nyakati yake anatakiwa akae na kusema asanteni na hongereni Simba Sports Club. Simba Sports Club inamleta Gianni Infantino hapa Tanzania. Simba Sports Club inamleta Motsepe hapa Tanzania. Simba Sports Club inawaleta marais wa mashirikisho mbalimbali ya mpira wa miguu barani Afrika na Ulaya hapa nchini Tanzania. Hili sio jambo dogo hata kidogo, sio jambo la kulichukulia poa poa kwa sababu Simba ya Kariakoo inashiriki mkaona ni jambo la kawaida. Na tena sio tu kushiriki, ni kuzindua michuano hii yenye thamani zaidi Afrika. Unaweza kuona ni jambo kubwa lenye thamani kiasi gani, na tungependa kuona waandishi wa habari mnalibeba kwa ukubwa wake, mnalichukua kwa unyeti wake, lakini vile vile mashabiki wetu wanalizungumzia hili kama moja kati ya jambo kubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa miguu Tanzania, kuwahi kutokea katika historia ya Simba Sports Club. Na ili jambo hili liweze kunoga na kufanyika kwa ufanisi wa hali ya juu sana, tunategemea zaidi nguvu ya mashabiki wetu. Na miongoni mwa sababu ambazo ziliwafanya CAF, FIFA pamoja na AFL kuleta uzinduzi wa michuano hii ni kutokana na nguvu tuliyokuwa nayo mashabiki wa Simba. Itakuwa ni fedheha na kwenda kwenye siku ya uzinduzi uwanja mtupu ama uwanja kuna mapengo, itakuwa noma tena aibu kweli kweli. Utawafanya wale ambao wameichagua Tanzania, wameichagua Simba kuwa mwenyeji, wajione aibu wao wenyewe na wajiulize mara mbili mbili, wameichaguaje Tanzania, wameichaguaje Simba, wameichagua kwa nini Benjamin Mkapa? Sasa tusiwapelekee watu wakaingia kwenye hiyo fedheha ya kujiuliza ilikuwaje tukaja huku watu wamedorora. Lazima tukaoneshe ukubwa wetu, na hili sio swala la Simba kupiga ramli. Tunafahamu namna ya kujaza Benjamin Mkapa, tunajua namna ya kununua tiketi. Tukutane tarehe 20 ya mwezi wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Yako mambo mengi ya kihistoria tunakwenda kuyazindua siku hiyo. Kwanza tunakwenda kuzindua michuano hii, lakini pili tunakwenda kuzindua Benjamin Mkapa. Nyote mnafahamu kwa zaidi ya miezi mitano Benjamin Mkapa amefungiwa, inafanyiwa marekebisho, inafanyiwa marekebisho ili sisi Simba Sports Club twende tukautumie huu uwanja, na tumetoa fedha zetu kugharamia uwanja kutengenezwa. Kwa lazima tukatumie fedha yetu tarehe 20 ya mwezi wa 10 dimbani Benjamin Mkapa. Kuelekea katika siku hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, na jingine la umuhimu, hii ni African Football League ya kwanza.
Kabisa duniani, ni ya kwanza na inashirikisha vilabu 8 pekee barani Afrika. Mwakani na miaka ijayo timu nyingi zitaongezeka kwenye African Football League. Haitakuwa na thamani kama hii African Football League ya mwaka huu. African Football League ya kwanza yenye thamani ambayo imeshirikisha watu 8 bora tu, yaani ni 8 tu ndio ambao tunashiriki hii michuano. Kuanzia mwakani na miaka kuendelea huko mpaka wakina Ihefu watakuwa wanashiriki. Itakuwa ni African Football League, lakini haitakuwa na thamani kama hii ya sasa hivi ya watu 8 tu. Sisi na wenzetu 8 ndio tunaoshiriki hiyo michuano. Kwa hiyo sio swala la mtu kukaa nyumbani, sio swala la mtu kukosa. Yaani ni timu 8 tu katika nchi karibia 50 ngapi Afrika tupo? 56. Katika timu 50, katika nchi 56 Afrika, Simba Sports Club ni moja kati ya timu 8 tu ambayo inakwenda kushiriki. Mwakani itakuwa ni African Football League ya Sandakalawe, kila mtu kashiriki, lakini hii ni ya watu bora tu. Super 8 tupo kwenye hiyo michuano. Unakaja nyumbani mwana Simba, twendeni tukajivunie Simba yetu, tukamuoneshe Patrice Motsepe kwamba sisi ni Simba Sports Club, tukamfanye Wallace Karia ajivunie kuwa na Simba Sports Club katika nchi yake. Kuelekea katika mechi hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, viingilio tumepanga kulingana na sababu kuu mbili. Ya kwanza, hadhi ya mechi yenyewe, lakini ya pili tumeangalia zaidi vipato vya watu wetu. Kila mtu apate, kila mtu apate, kwa maana mtu aje aione Simba aenjoy, lakini tumeangalia vile vile na mfuko wa watu wetu. Viingilio katika mchezo huu Platinum ni shilingi 200,000. Platinum mara kadhaa tumekuwa tukifanya 150,000, lakini safari hii kwa sababu ya ukubwa wa jambo lenyewe na huduma zimeongezeka maradufu zaidi, Platinum ni shilingi 200,000. Na hawa kama kawaida wanapata a special gift kutoka Simba Sports Club pamoja na usafiri kutoka hotelini mpaka uwanjani, na uwanjani pale watakuwa wanakula maisha na kina Motsepe mpaka baada ya mechi wanarejea tena hotelini. Baada hapo wanasambaa kwenda nyumbani. Na kwa wale ambao wanahitaji tiketi ya Platinum, niseme tu kwamba muda wao wa kuweka oda ama kulipia ni huu. Ukichelewa unakuta mwana si wako. Jana bwana sio, nimepokea shilingi 200,000 ya mtu kutoka Marekani, anaitwa Hamed Rashid. Ameniambia bado hamjaanza kuuza, lakini niambie tu ni shilingi ngapi. Nikamwambia ni shilingi 200,000. Akanitumia 200,000 na ya kutolea siri yangu nimeshamlipia na kumwekea oda. Sasa huyo ni mtu yuko Marekani, ameshalipia tiketi yake ya Platinum. Wewe subiri subiri ukute mwana si wako, alafu baadaye wanasema hebu niangalizie hata moja. Tuwaambie tu ya kwamba Platinum zinakimbia kweli kweli. Wanaohitaji tiketi ya Platinum muda wao ndo huu. Namba simu iko hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Piga simu, weka oda yako, tuma fedha yako, subiri kwenda kuandika historia ya kumuona mnyama tarehe 20. Hatutakuwa na VIPA uwanjani kwa sababu lile jukwaa limechukuliwa maalum na watu wa CAF na FIFA. Kwa hiyo kutakuwa kuna delegation maalum katika eneo lile. Na kwa mantiki hiyo tutakuwa na VIPB kama kawaida pale chini, na VIPB itakuwa ni shilingi 40,000. Kwa hiyo watu wapambane mapema kuchukua tiketi zao za VIPB. Tutakuwa na VIPC shilingi 30,000, na vile vile tutakuwa na orange ama machungwa kwa shilingi 10,000, na mwisho kabisa ni shilingi 7,000.
Mzunguko. Kwa hiyo huo ndio mtiririko wa tiketi zetu. Ukiangalia hatujaweka bei za kausha damu wala bei za tamaa. Tumeangalia ukubwa wa jambo lenyewe, lakini vile vile tumewajali zaidi mashabiki wetu. Sisi ni timu ya watu na lengo letu kuu ni kuona watu wanakuja uwanjani kwa wingi, na unapokuwa mwenye nchi lazima uwajali watu wako. Kwa hiyo ni 200,000, 40,000, 30,000, 10,000 na mwisho kabisa ni shilingi 7,000. Kuelekea katika na tiketi zimeshaanza kuuzwa kuanzia hivi sasa. Hapa ninapozungumza na wewe tiketi zinapatikana katika vituo vyote. Wakati nakuja huku nikawasiliana na Lampard pale Kariakoo Msimbazi, kwenye jengo letu la Simba Sports Club, akanambia nasubiri mtangaze tu nianze kuuza. Tayari na fonti za kutosha, muuzaji yuko hapa, nina kadi za kutosha. Kwa hiyo wanaohitaji kununua tiketi muda na huu, usisubiri foleni na usisubiri mambo yakawa mengi ndo uanze kupambana. Nunua tiketi yako mapema, itunze, ufurahie kuja kumuona mnyama hapo baadaye.